Amkwapua msanii wa Nay wa Mitego. Sijui kama nitakuwa nakosea, lakini sio hivyo, lakini end of the day tutajua anachokizungumza. Karibu bwana Mr. Ttouch, utuambie mahusiano yako na kijana mpya ambao kutoka kwenye lebo ya Isba ambao pia tayari ina mahusiano na Mr.
Isba.
Ttouch. Mambo Mr. Ttouch?
Shwari, ni aje?
Kwema kabisa.
Kwema.
Nakuona mzee unanawili, mambo ni fire kabisa.
Mambo ni moto.
Kabisa, mambo ni moto, nakuona kabisa.
Au tuvae na miwani kabisa ili uone
Ah, usivae wewe, tupambane hivi hivi.
niambie.
Kwa sababu tumeona upo na msanii mpya kutoka Isba, lakini mna mahusiano. Hebu tuambie Watanzania mahusiano yenu kilebo yakoje na kimaslahi.
Huyu mimi ni mshikaji wangu before. Ni mshikaji wangu before Nay. Yaani nimeanza kujuana na huyu kitambo, kipindi hicho cha magetoni huko tuna haswa nini na nini. Nadhani kuna mtu mmoja anaitwa Castro ambaye alikuwa anamiliki Rokana, ile swala analijua vizuri zaidi. Kwa hiyo kufanya kazi mimi na huyu ni swala ambalo lilikuwepo tu, hata kama asingeendaga kwa Nay, hata asinge, yani ni swala ambalo lilikuwa lazima tuje kufanya kazi, sababu tulishakuwa washikaji na hatujawahi kugombana katika ushikaji wetu. Yeah.
Kabla ya kuondoka kwa Nay, tayari wewe ulishaanza chokochoko kwamba oya vipi njoo tufanye kazi, kwa sababu mimi mwenyewe anazungumza wakati yupo kule kwa Nay Free Nation, alipokea ujumbe kwamba anatamani sana kufanya kazi na wewe kwa sababu mmekaa muda mrefu, ni watu wa karibu.
Yeah. Yeah.
Na unadhani kwa upande wako kwa nini ulikuwa unafanya hivyo, na uhisi kama ndio ulikuwa unatengeneza njia za kumkwapua kijana kutoka Free Nation kuja kwako?
Unajua mziki sio vita. Ukifanya mziki vita lazima ufeli. Mziki ni vipaji, mziki ni kipaji, mziki ni burudani. Mziki unafanya watu wana enjoy maisha. Mziki haujawahi kuwa vita. Ila mziki umewahi kuwa sehemu ya kuwafanya watu waishi maisha mazuri. Umeelewa? Japo huo huo mziki kuna watu wanaotumia vibaya, wanaofanya kama sehemu ya kufanya maovu yao na vitu kama hivyo. Lakini mziki hauko hivyo. Mziki ukiutendea mema na lazima ukulipe mema. Kwa hiyo mimi nafanya kazi na watu kwa sababu napenda kufanya kazi na watu na napenda kuona watu wanafanikiwa. Na vile vile mimi ninapofanya kazi na watu ina maana pia mimi napata mafanikio, kwa sababu hata kuimba kwenye tunaimbia watu. Wewe imagine wasipokuwepo watu utamuimbia nani sasa? Ndio maana kwenye show ukienda ukikuta hakuna mtu unagailisha show. Sema hamna watu, kwa tunawaimbia watu. Umeelewa? Kwa hiyo lazima pia tuhakikishe hao watu wanafanikiwa kupitia sisi. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mkoje yani nyie?
So sasa hivi tukoje? Toka zamani tuko hivyo.
Sasa hivi, lakini sasa hivi mko kibiashara zaidi. Nazungumza mkoje, mko kibiashara.
Sisi wote umeona sisi wote.
Yani touch sound pamoja na lebo gani umesema?
Mimi sio kama na manage Big Y.
Na lebo gani? Bgway kutoka Isba ni lebo
Sikiliza. Mimi sio kama na manage Bgway. Sisi wote tuna managiwa. Kwa hiyo sisi hapa tupo kwa ajili ya kazi tu.
Serious, yeah.
Mimi sio manager wa Bgway. Hivi unanielewa? Ila mimi mwenyewe na managiwa. Umenielewa?
na hiyo
Na Isba.
Ambapo mimi baada ya mimi kuna jambo lake Tache litakuja kubwa.
Isba.
Kupitia Isba.
Okay.
Yeah.
Sasa
Kwa hiyo sisi wote hapa tuko chini ya mtu ambaye anatumia.
ilivyokuja wazo la kuingia huko Isba, lakini pia kuna msanii ambao alikuwa Free Nation kwa Nay wa Mitego, mtu ambaye tayari hauko naye sawa. Picha yako kwanza ilikuwaje na ulifikiria nini? Kwa sababu end of the day tunawajua nyinyi ni watu ambao sasa hivi hamzivi kabisa.
Unajua cha kwanza, ngoja nikwambie kitu. Mimi kuna siku nilisha kuposti siwezi kushindana vita ambao najua nitashinda.
Unasema?
Huwa sishindani vita ambao najua nitashinda. Sijui unanielewa? Nadhani umenielewa kwamba sishindani vita ambao najua nitashinda. Unajua unapokuwa na mtu, kila mtu anajua ni jinsi gani ana play part katika maisha ya mtu. Wewe ndo unajua. Wale ni wasanii, wanaenda wanaonekana mbele ya macho ya watu wengi, wanajulikana kuliko si maproducer. Watu wengine wameanza kuona sura ya Ttouch labda hapa karibuni, ndio wengine wananijua, wengine wakiniona mtaani, bwana mimi nilikuwa sikujui, yani nimekuona, nilikuwa napenda kueleza mambo mengi, bwana yule naye sijui vipi vipi, nini na nini nini, lakini kila kitu kina wakati na kinaenda kwa muda, na ni kwa sababu Mungu ndo anayejua. Umeelewa? Lakini ukisema kwamba tubato, msanii hawezi kubato na producer. Mimi naweza kutoa ngoma za wasanii watatu kwa mpigo.
Na zikaiti zote. Lakini msanii unapotoa nyimbo moja unategemea utabatwa na producer. Kwa sababu wewe kwa mwezi utatoa nyimbo moja. Mimi mwezi naweza kutoa hata nyimbo 9 nikiamua. Fulani njoo rekodi, nani njoo rekodi, hivi hivi tunatoa nyimbo. Sitasikika. Itasikika, lakini sitaki kuizungumzia sana hii vita. Ndio maana nakwambia tunakuja kwenye swala la kazi. Mimi na Bgway tunafanya kazi as a brothers, kama ndugu. Umeelewa, ambao tunajuana muda mrefu. Sio kwa sababu alitoka Free Nation akaja, si hatufanyi vita.
Kwamba ni vita, sio ni vita.
Tunafanya kazi. Free Nation itaendelea kuwepo na mimi nitaendelea kuwepo. Ndio maana nilipotoka mimi Free Nation unaisikia inaendelea kuwepo na Ttouch anaendelea kuwepo. Umeelewa? Kwa sababu kitu kikubwa ni kazi na Nay anaendelea kuwepo.
Na Nay,
Si unamsikia anatoa ngoma zake. Ya, kila mtu anafanya kitu kwa level aliyokuwepo. Kwa level yake ngoma zake kali. Viwango ni vile vile kama mziki gani nini? Vile vile.
labda ungepata nafasi ya kumshauri kwa namna yoyote, kwa sababu ni msanii na mtu wako ambaye karibu sana, ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu, ungemwambia nini kwenye muziki wake?
Sasa nitamwambia nini? Labda ajaribu kuangalia ni jinsi gani anaweza akachange tu mziki wake basi. Kwa unajua mziki ni kuswitch tu. Toka hapa unapiga hapa, ukiona huko kueleweki unaingia huko.
Kwa nini
Kama mimi sasa hivi unaona natiatia vocal nini, unaniona kwenye video, yani steps. Yani unaenda kwa step. Kuna muda unakuwa nyuma ya panzia, kuna muda unaonekana, kuna muda unajibrand hivi, kuna muda yani unaangalia hapa sasa hivi.
abadilike badilike kidogo yani?
So unajua mimi unajua hits zangu zote kwanza. Mimi huaga si natengeneza beat kwanza. Ndio maana mimi nyimbo ikiiti nakuwa na nafasi kubwa ya kujivunia kwa sababu mimi ndo naanza kufanya nini? Kucreate. Hata nyimbo yoyote anaye unayoisikia yoyote hakuwahi kuja kutoa idea hata hii moja kwamba beat iliye hivi. Mimi ndo nilikwambia imbia hii beat. Na kweli akiimbia walete. Umeelewa? Kwa hiyo yani najivunia kwa 100% kwamba na mchango mkubwa kwenye maisha ya Bwana Elibariki. Umeelewa? Kwa hiyo turudi pale pale kwenye point, kila mtu atafanya kitu kutokana na level yake aliyokuwepo. Ngoma ambazo anazitoa ni kali kwa level yake.
Sasa level, kila mtu anafanya kitu katika level yake, lakini pia umezungumzia kuhusu yeye kubadilika. Unadhani amefeli wapi? Kama unazungumzia abadilike, umezungumzia issue ya kubadilika na umemshauri na
Kwa nini unaona amefeli? Mimi sioni kama amefeli. Kubadilika, mtu yote inabidi abadilike hata kama upo kwenye top.
anachofanya unakiona akijapenya anavyotakiwa, ndio maana unamshauri abadilike.
Wewe kwa nini umesema ngoma zake hazijaiti? Kwa sababu wewe ndio umeniambia ngoma zake hazijaiti. Mimi naona zimeiti.
Kwa nini unamshauri abadilike?
Kubadilika ni mtu yote anatakiwa kubadilika. Hata mimi hapa na uwezo wa kubadilika. Sawa ni producer naongoza kutoa hit nyingi, lakini na uwezo, yani sikai katika mfumo mmoja wa mziki. Umeelewa? Nabadilika badilika. Ndio maana unakuta watu wanaona huyu jamaa kinyonga bwana, anaweza kapiga huku akapiga huku akapiga huku akafanya kazi na huyu akafanya kazi na wote akawapa hit kwa wakati mmoja. Umeelewa? Kwa hiyo huku kunaitwa kubadilika. Kama naweza kufanya kazi na Bgway ikawa kali, nikaenda nikafanya na Duli ikawa kali, nikirudi nitafanya na Jmo kali, nikirudi nitafanya sijui na Darasa kali. Umeelewa? Ina maana wote niwapigie biti moja? Haiwezekani, unabadilika badilika. Ndo test ile inapokuja na watu wanakuona kweli jamaa machua kakomaa.
Free Nation umewacha vizuri? Maana unatafuta ugomvi na Nay.
Freelance niseme tu ukweli, matatizo mengi yalitokea kwa sababu mtu kwa haraka haraka huwezi kusema eti kwamba au niseme kwamba hamna tatizo, wakati matatizo yapo. Matatizo yalitokea mengi sana. Cha kwanza kabisa, owner wa Isba Entertainment, yani mkubwa, yani mkurugenzi, alikuwa ana play part kubwa sana Free Nation. Na yeye ndo alinishika mimi mkono kwamba Bgway, umetoka kwa Mesen, umefanya mpela mpela, unafanya ngoma zako, lakini nataka nikufikishe sehemu uende. Mimi nataka ufanye kazi na Nay. Nay alipofikishiwa ile swala lilikubali, ni bora angelikataa, angesema kwamba hii ngoma tuitoe kama collab, ambayo sijachukia, na wimbo wangu ulifanya vizuri sana.
Ulifanya naye collab kama sio?
Yeah, na Mitego, yeah. Alikubali, akaenda kwenye media, akatangaza na msanii mpya na hivi leo goli, na kweli ngoma ilienda, watu walistuka kuna Free Nation sasa hivi na hivi.
Lakini katikati yake kuna sura mbili. Kuna sura ambayo ukiiona unaiona hii sura ya wema, lakini ndani yake hakuna wema. Si unanielewa? Kwamba nakuchekea lakini moyoni sikupendi.
Una maana gani sasa kwamba alikuwa hakupendi, kwamba anafika sehemu bana pigeni ngoma hii, uko naye, ukitoka bana msipige hii.
Navyozungumzia kwamba hivyo kuna mambo mengi. Kwanza kabisa kwenye family, unapoishi na familia, unavyoenda nyumbani, unafika nyumbani unamsalimia babako akuitikii, unajisikiaje?
Kwa aliwanunia.
Yaani mnaishi wanaume sehemu ofisini alafu mnanuniana. Wajua watu wengi hawaelewi bro. Kumsaidia mtu, kumfikisha mtu, baadaye atakuja lazima proud. Mimi leo lazima ninge proud. Nisingesema kwamba kuna matatizo, ninge proud kama nilivyo proud kwa Mason. Mason hata siku moja sasa kumzungumzia vibaya. Namsifia miaka yangu yote. Kwa nini Nay wa Mitego nimzungumzie hivi? Kwa sababu hakuwa na mchango katika muziki wangu. Zaidi ya kuposti Instagram, tukienda kwenye show analazimishwa na watu, uongozi wangu, kwa sababu watu kama nane ndo niko nao, ndo nakuja nao na natembea nao muda wote, kwenye interview naenda nao. Kwa nini ndugu agombane na watu wote? Ni mtu gani? Bwana angegombana na mimi ningesema sawa. Kwa nini agombane na watu wote? Analazimishwa ugomvi wa wanawake, anaingizia kwenye mambo mengine ya kazi.
Ha?
Kwa sababu tatizo gani? Mtu unakaa na mtu anakuchukia kisa mwanamke.
Kwamba wewe ndio ulimchukua mwanamke wake.
Wakati inabidi tufanye to move on, tufanye harakati ziende. Sio mimi.
Kwa hiyo end of the day ugomvi ulianza kwenye wanawake wale.
Ugomvi umeanzia kwa owner wa Isba. Yeye alikuwa ana share kubwa kuliko hata yeye. Yeye ana play zile show ya Nguvu ya Gitaa. Yeye ndo alikuwa mstari wa mbele bana wasanii kutoka hapa kwenda Mbeya, kutoka kwenda Chunya. Yeye ndo alikuwa na clear mchongo. Kila kitu. Amegombana naye. Na mimi ndo mtu ambaye alinishika mkono akanipeleka pale. Hiyo basi sio kesi. Watu wengine nao wanaofuata akagombana nao. Meneja akagombana naye. Mimi hapa ananimind kwenye group kani remove. Hakuna mawasiliano yoyote. Kila track inampelekea anasema mbaya. Sasa nikasema inabidi basi nigeuke ibilisi sasa. Maana ibilisi ndio kiumbe ambacho kinachoimba kuliko viumbe vyote duniani. Kama basi nigeuke ibilisi niimbe kama yeye, niimbe zaidi kwa sababu kila wimbo unaopeleka unasema mbaya. Na tatizo gani? Ulinyong'onyesha ni kwamba mawazo, stress. Unajua mzee, hakuna kitu kibaya kama kupeleka ngoma ofisini afu unaambiwa ngoma gani? Ndio nini nilichokiimba? Lakini mimi naimba vibaya. Sasa na compare track zangu ambazo nasema mbaya na compare na track ambazo ana release. Kwa hiyo mimi bado sijachukia yeye katoa ngoma kama 4. Mimi sina wimbo. Na ngoma zipo, sio kama ngoma zipo bro. Unaumia ni msanii, unapigwa simu na watu. Oh, vipi? Mbona utoi ngoma inakuwaje? Interview nakataa, sijazungumzia chochote, ndo for the first time leo mimi ndo na release wimbo wangu ndo naongea ya maneno. Sikuwahi kufanya interview yoyote nikazungumza. Yeye interview zake anazozifanya ananisifia, lakini ni unafiki, sio kweli. Sifa sio za kweli. Jana imetumwa linki, imetumwa cover kwenye group, amemremove mtu, shahidi yupo, kuna voice ambazo zipo, anawapiga simu watu wanasema ndakikisha Bgway asiende, mziki wake urudi chini. Vipo, mimi mwenyewe pia na voice zake. Watu amenigombanisha na producer ambaye alinitengenezea sijachukia Yogo beat kisa mwanamke, ipo voice. Kwa vipo vitu vingi vya ushahidi. Mimi nikiongea mtu anaweza kusema anaongea lakini mbona naye ikamsaidia? Mimi yeye hao.
Lakini kisa ni mwanamke. Umezungumza kauli mara mbili.
Kwa mimi cha kwanza hatukuwa na, kusema tu ukweli, hakuwa na upendo na mimi. Mimi mtu ambaye asiokuwa na upendo na mimi namjua. Alikuwa tu ile ananishika, my son, si nini? Akipanda tukipanda kwenye show, nataka baadaye kaa kama mimi, lakini kushuka chini. Cover ya wimbo wangu baada ya sijachukiwa ilikuwa ni Kasheshe. Kupostiwa ni kwa Mbinde. Bosi wako unakaa na bosi wako anakuposti. Watu wengine wanakuposti fast, lakini yeye anachukua hata siku moja, kesho ndo anaposti yeye. Ushawahi kuona wapi? Kuna msanii gani anamiliki msanii ngoma yake, ngoma msanii wake ikitoka ashei? Bosi gani ambaye akiambiwa taja listi ya wasanii ambao unahitaji kwenye show yako, amtaji msanii wake?
Sasa okay, kwa nini sasa maana unajua tukizungumzia Free Nation enzi hizo tunazungumzia Touch.
Tukizungumzia Free Nation enzi hizo tunazungumzia Touch, na Touch amefanya kazi kubwa sana Free Nation kutengeneza ile jina, branding, kila kitu, na mimi tufanya kazi kubwa sana kumtengeneza Nay wa Mitego. Tusiwe wanafiki, tuzungumze vitu ambavyo viko wazi.
Sure. Ndio maana mwanzo
Na ya idea ilikuwaje moja kwa moja tu baada ya kuzunguana na Nay kutoka Free Nation ukaamua kwenda Touch Sound kwa Mr. Ttouch, afu watu hao wawili unajua kabisa si watu wa kawaida, ni kwamba hawaelewani by the way.
bro, nikwambie kitu kaka, mimi kama ninavyokuambia mimi ni Muslim kaka. Mimi na imani kubwa. Mimi toka niko Free Nation kuna siku niliongea nikasemaje, na Ttouch amenicheki nikafanya naye kazi. Wallahi wa bilahi akija kukataa hichi kitu sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu kwamba kama atakataa atapinga, sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu. Alijibu kwa mdomo wake kwamba hakuna kwenda kufanya kazi kwa Touch. Touch mimi ni bro wangu, nimekwambia mara kwanza kwamba namjua kabla hata huyo Nay hajatoka. Kwa sababu Touch ndo kamtengeneza jamaa. Touch katengeneza watu wengi kuwatoa, ana proud, anaweza akafika sehemu akasema bila mimi fulani asingekuwepo. Na unaona level, wewe ni mtangazaji unaona palipotoka na sasa hivi taxi zinavyoenda, unaona hiti ziwe zinagongwa wapi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo sio kwamba eti ningekuwa msanii wa kiki basi toka Januari, kwa sababu ili sakasta lipo toka Januari. Yaani Januari, lakini tumoja kuachia ngoma Mei. Hivyo unaelewa kwa nini? Tulikuwa kwamba tunafuta muda, tunataka tushoot video nyingi, tufanye project nyingi ziwe ndani. After Ramadhani tu release track moja baada ya moja. Bgway yawe mkubwa. Ndio nia na mazumuni hayo. Ndio maana hatukutaka tupitilie tena si so mimi sije kutoka na kiki. Mimi sina kiki ya kutoka na mwanamke, sina kiki ya kumtukana msanii. Mimi muziki wangu waga unapendwa tayari na mashabiki zangu ambao wananipenda. Yaani kuna watu ambao wana feel wanampenda Bgway kwamba Bgway tunapenda unachokifanya. Na sasa hivi natafuta mashabiki wengine, ndio maana nimefanya aina nyingine ya muziki. Kwa hiyo nikichanganya muziki wangu ule, nikichukua na mashabiki wengine, kuna kwa kitu hichi kimoja, kwa hiyo napata list ya watu wengi ambao wananisupport. Kwa hiyo sisi hatukutaka eti kiki kwa sababu Touch alikuwa anafanya kazi na jamaa, basi sisi tuende kwa Touch ili tuweze kupenya. Hapana bro, muziki unaongea, kiki over music ndio hutokea wasanii sasa hivi. Unaona kiki nyingi hakuna wanachokifanya. Ngoma Bubblegum Music first, siku ya kwanza ya pili track haitembei kutokana na nini? Kiki inakuwa kubwa. Ndio maana kiki over music, kiki inakuwa kubwa kuliko hata muziki wako unaofanya. Unaanza na kiki kubwa kweli, unapost hivi hivi, upo na nani, upo na nani, upo na nani. At the end siku unakuja kuachia ngoma bongo, nini sasa hichi ulichokuwa unakifanya? Kwa nini usingeachia wimbo wako watu wakupende? Mimi sio msanii wa kiki, lakini naongea tu kutoka moyoni, kutoka na maneno ambayo yalikuwa yanaongelewa toka Januari mpaka hii Mei. Maneno yalikuwa yanaongelewa mengi sana. Maneno mengi ambayo yanauma. Yaani kama mtu ambaye una hasira, hasira zako za karibu, basi unaweza hata ukampigia simu au ukafanya chochote. Lakini maneno yamekuwa mengi, uongo hapo ni muongo. Uongo mwingi, anadanganya watu, mimi nimemsaidia Bgway. Mimi hajanisaidia bro. Hii interview yangu unairekodi, hajanisaidia zaidi ya kuniposti. Hakuna hela alotumia. Tunaweza hata tukaprint miamala, hakuna mimi hajawahi kunitumia, hajawahi kutoa hela kwenye muziki wangu mimi. Mtu mwingine ambaye yeye alikuwa ni kivuli na alikubali, basi angekataa. Yaani kitu ni gumu, ungekataa tu kama mimi sitaki kufanya kazi na Bgway.